Bendera naomba utulivu kidogo. Blaza, hebu niache basi kwanza kidogo. Bendera lazima zipepee, ni muhimu kwa sababu leo tulikuwa tunafanya mazoezi kwa ajili ya kwenda kukutana na Azam FC, kwa sababu tuna mechi ngumu na Azam, pia tuna mechi ngumu na Dodoma Jiji. Kwa hiyo hivyo vyote tutapambana nayo. Yeah. Umesikia vibe hiyo? Sikia vibe hiyo. Sisi hatupoi, hao ndio wekundu wa Terminal. Hawa ndio wekundu wa Terminal. Hatupoi, hatuboi. Sisi Kigoma mwanzo mwisho ndio wekundu wa Terminal tulivyo. Sisi kwetu furaha muda wote, hatujawahi kununa. Unanuna kwa Simba hii? Unamnunia nani?
Sawa, Mwakitalima, licha ya kwamba Simba mnaondoka na ushindi wa magoli mawili, lakini wapo baadhi ya mashabiki ambao wanaonekana hawajafurahishwa na kile ambacho wachezaji wamekifanya. Wewe umefurahi kwa 100% kwa kile ambacho wamekifanya?
Wao walikuwa wanataka nini?
Magoli mengi, yani kwamba wamekosa kosa sana, ilibidi.
Ya nini? Ya nini magoli mengi? Kikubwa tuko tuna shida na pointi 3. Kikubwa ni pointi 3. Shida wanapiga piga. Unajua kuna mashabiki wengi wa Simba wengine vilopolopo. Kwenye mechi wanachagua. Hawajui kwamba Simba yuko kwenye mechi nyingi na ni ngumu tena kwa muda mfupi. Umenielewa? Ndio maana wanapiga kelele wasizozijua. Wakae wajue. Leo tumemalizana na Coastal Union. Tarehe 5 tuna mechi na Azam. Tarehe 9 tuna mechi Arusha. Tarehe 12 tuna mechi Arusha. Tarehe 15 tuna mechi Arusha. Tarehe 18 na Ngwanda sijaona. Umeona? Hawajui tunakwenda kucheza nini kule Ruangwa kwa Majaliwa. Umenielewa? Sasa wanachosema oh, Simba kakosa magoli mengi, wangeingia wao uwanjani wakafunge. Unamkuta mtu mwingine anaongea Simba wamekosa magoli mengi, hata danadana mbili yapige.
Na hii inatoa picha gani kwa upande wako kuelekea dabi ya Mzizima?
Niwaombe tu Azam wakae kwa kutulia. Tunakwenda. Wakiingia kwenye mfumo wa 3-5G wamekufa pale pale nyumbani kwao.
Nyie hamwogopi, wanataka nyumbani sasa hivi.
Tunawaogopa nini sisi? Sisi tunakukunguta hapo hapo nyumbani kwako. Sisi hatuogopi na tumefurahi sana Azam kutupeleka nyumbani kwake. Tutamfunga pale pale. Hutoamini. Anakufa pale pale. Tena akikaa vibaya atakuja kufa kipigo ambacho hajawahi kupigwa na Simba katika maisha yake.
Kipi kinakupa jeuri ya kusema hivi? Kwa sababu duru la kwanza mlipotea.
Ino Luemba, Eli Mwampanzu Kibisawala kutoka Vwawa.
Si amegoma huyo? Wanasema amegoma, anadai Mpanzu.
Nani? Anamdai nani? Angesaini mkataba miaka miwili.
Si ndio anataka hela yake?
Nani amegoma? Tumemweka Mpanzu kwa ajili ya mechi na Azam. Kama hutaki utamuona Eli Mwampanzu Kibisawala, utamuona Chamazi pa. Amgomee nani? Unamgomea wewe? Utaki clown wewe? Simba ni kugawa magari tu. Usije ukaniona na mimi Mwakitalima. Siku mbili zijazo. Jairuti kafanya yake.
Kuhusu Damaro umesikia, lakini
Amefanyaje?
shauri limetupiliwa mbali.
Shauri letu. Hakuna shida. Kama limetupiliwa mbali, tuendelee tuna ligi. Tutakutana nao kwenye mfumo. Si tunajua wazee wa hongo. Kwa hiyo hawatutishi, sijui swala lao limetupiliwa mbali, limekaa jirani, watajua wao. Sisi tunacheza mpira. Wanatapatapa, wanahaha, wao walipe wachezaji wao mishahara.